Pamoja na kiwango cha watu wanaoenda haja chooni. Hii ni kwenye harakati za kuboresha pamoja na kuzuia visa vya watu kutotumia vyoo ili kukabiliana na magonjwa ya kuharisha miongoni mwa watoto na watu wazima. Kulingana na mkuu wa kukabiliana na magonjwa yanayosababishwa na hali duni ya usafi katika kaunti ya Kilifi, Catherine Munyoki, serikali ya kaunti hiyo imetenga shilingi milioni 10 za kushughulikia hali ya usafi na hasa kuhakikisha wakazi wote wa eneo hilo wanaenda haja chooni.
Vijiji 10 wameweza kufikia open defecation free, ikimaanisha ya kuwa hizo nyumba zote zenye ziko katika hizo villages 10 ambazo leo tumeweza kusherehekea pamoja na wao, ni kuwa wameamua kila mmoja amejenga choo na hakuna hata mmoja wao, hata ukitembea katika vijiji utaweza kuona kinyesi afueni.
Tumekuwa na target ya kuweza kufikia vijiji 31 ili vyote vikuwe ODF, na kufikia sasa hivi vijiji 28 vimeweza kuwa ODF. Vile vitatu pia viko katika harakati ya kukua tu verified na pia vikuwe certified na pia tuweze kukua na sherehe.
Hii sherehe ya leo itatusaidia kuweza kuhakikisha ya kwamba mojawapo ya zile ngazi muhimu ya afya ya msingi tumeyafikia, na inachangia haswa sana kuhakikisha ya kwamba ile idadi ya wagonjwa ambayo inaenda kule mahospitali kwa sababu ya magonjwa ya kuhara na mengine ambayo yanahusiana na hali ya usafi yamepungua.